4 Jemo on the beat.
Dunia ya leo imefika ukingoni, dunia ya leo imefika ukingoni mama. Wachungaji siku hizi wamekuwa wajanja, wachungaji siku hizi wamekuwa wajanja, wanatanganya sana, wanajificha kanisani, wengine wanataka kukura kupitia kwa kanisa, wengine wanataka kukura kupitia kwa injili. Watu wametanganywa yoyo, watu wametanganywa mama, hawataki kuhubiri ukweli, hawataki kuhubiri ukweli, wanataka kuficha dhambi yoyo. Eti wakisema ukweli hawatalipiwa renti, eti wakisema ukweli hawatalipiwa renti, eti wakisema ukweli hawatapewa chakula, eti wakisema ukweli hawatapewa chakula, eti wakisema ukweli hakuna sadaka. Wachungaji wengine siku hizi wananisangaza. Yesu ingia kanisani, vuruga wote, vuruga, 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 vuruga.
Wachungaji wako na wanawake wa watu, wachungaji wako na ndogo ndogo, hawataki kuongea ukweli. Yesu ingia kanisani,
Vuruga, nyonga, kamata, ua. Yesu akaingia ndani ya kanisa kavuruga vitu. Yesu akaingia ndani ya kanisa kavuruga vitu. Hatakuja hata kwa kanisa lako avuruge vitu. Hatakuja hata kwa kanisa lako avuruge vitu. Vuruga, vuruga. Wachungaji, wakora, washerati, wazinzi, mwaga, twende, mwaga pesa zote. Aya, leo ni leo, pesa zote, leo ni leo. Wachungaji, mchungaji imagine anakalisha wanawake chini, anawaambia ya kwamba tuko na mzungu. Sasa nyinyi wanawake fanya hivi, eh? Jiite wajane ili mupate pesa. Nyinyi wanawake mnaoita wajane, waume zenu wakikufa mutaanza kulia ama mutafurahi? Tena unapata watoto eh? Wamekalishwa chini vizuri, wanaitwa mayatima. Eti hiyo ni injili. Sasa pesa zikitoka ng'ambo, mchungaji anaweka pesa kwa mfuko ndio zote zinalipelia kwa Kikisii, zinaenda zote ngapi? Sikia, Yesu atakuja akuvuruge kwa kanisa lako. Leo ni leo, usemaye kesho ni mgongo, obe ni muongo. Siku hizi kanisa ni biashara, yani business kwa Kizungu. Eh? Kama wewe mchungaji, kanisa lako ni la biashara, oh. Yesu atakuja kukuvuruga, amwage kila kitu, kila ambacho unajichanganya nayo. Haya, wachawi, waizi, kuna wenye wanajidanganya ya kwamba wameokoka.